Tutafanya kwa nguvu na katika kutii na kukuheshimu na kukuamini kama vile tuliamini Musa.
And we'll do it by power and by obeying and by respecting you and by believing in you. Just the way we believed in Moses.
Hiyo ndo Mungu anataka kwako.
That is what God wants from you.
Haleluya.
Amen.
Let us obey.
Let
Kama uamini hapa kuna nabii,
If you don't believe there is a prophetess here, then you will die among us in the church of a prophetess.
basi utakufa katikati ukiwa ndani ya nabii, katika kanisa la nabii. Kama uamini nabii, utakuwa na mashida yako hapa, yataendelea kukutesa, maana hutaki yajulikane, hutaki kuomba yajulikane, kufanyiwa deliverance yaonekane na yaondoke kabisa.
If you don't believe in the prophetess, you will have your prophet here, and it will continue to make you suffer because you don't want it to be known. You don't want to pray for it to be known. To be delivered, for them to be seen, and to leave you completely.
Sasa yataondoka kabisa kwa mtu, atasoma amalize, atakuwa mtu mkubwa huyu, mtu mkubwa kabisa.
Now to leave you completely. And he will learn until he finishes. He will be a senior person. A very senior person indeed.
Umezaa watoto mama wa nyota kubwa, ndio wachawi wanawaua ili usiwahi toka kwa shida, maana wanajua watoto watakutoa kwa aibu, watakutoa kwa aibu, ndio wanang'ang'ana na watoto.
Matter you have given birth, because now you have come out of them. Because they know these children are making you come out of that shame. Deliver you from that shame. They are killing them.
Get out. Sasa mwende, mmemaliza agano zenu, mmemaliza kila kitu, kila kitu eh?
Have you finished your covenant? Everything.
Kabisa, mmeisha ndani yake kabisa.
I said,
Haya, toka na kuapisha na damu ya Yesu, na kuapisha na damu ya Yesu, na kuapisha na damu ya Yesu, with the blood of Jesus.
come out. I command you by the blood of Jesus. I command you. I swear you by the blood.
Kila agano la wachawi lisiwahi kuwa na uweza juu yako.
Every covenant.
Kila agano la majini ninaliapisha kama nabii, kama Elisha alivyosimama, kama Musa alivyosimama, ninaliapisha kama nabii ulionichagua. Kila uchawi wenye maagano ukiwa juu yao, kuna uweza juu yake, na uapisha milele. Usiwahi tenda kazi juu yenu, usiwahi ua watoto, in the mighty name of Jesus. Kunywa damu ya Yesu ikulinde. Kunywa maagano ya Mungu yawe ndani yako.
Drink the covenant of God.
Kunywa maagano ya Mungu, kunywa maagano ya damu ya Yesu ya kulinda milele utakaishi ulimwenguni.
Drink the covenant of God. Drink the blood for you to cover you.
Na Mungu uwe uchawi wake.
Good.
Angalia, waliua mtoto wa kwanza, wakaua wa pili, wakamtupa kwa marafiki, wakamtupa wa kwanza, akauliwa na moto, akakanyaga stima akafa.
Look at they killed the first. Killed the second, they even throw it. He was killed by power, by electricity power.
Wakaua wa pili, wakamtuma kibarani kwa marafiki, akaenda kwa bahari katikati kuogelea, akafa.
The second one, they sent him to friends to the ocean to swim, and he was consumed.
Mungu tazama, napisha uchawi, enough is enough of na wapisha kwa jina la Yesu.
God look at now we swear this witch.
Taka kwa watoto, swairudi tena, kunywa maagano ya Yesu, kunywa maagano. Be work full with the blood of Jesus. Be work full with the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kunywa maagano ya Yesu Kristo ya kulinda.
Bring the covenant of the blood of Jesus.
Damu ya Yesu ikulinde. Muhuri wa Yesu uwe juu yako.
The stamp of Jesus whenever
Wakija waone muhuri, waone muhuri wa Yesu, waone muhuri wa Yesu, waone alama ya Yesu. Naweka alama ya Yesu juu yako ikutetea na kukulinda. Piga nduru uende, get out by fire.
came out of it.
Chomeka uende, kimbia sasa, kimbia uende, kimbia uende, kimbia uende. Fire is on you, fire is on you. Chomekeni mwende, chomekeni mwende, tokeni ndani yake, tawapiza, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka sasa. Chomeka uende, chomeka uende, chomeka uende, tokeni nyote, tokeni nyote kwenye maagano ya kuua, tokeni tano la kuharibu watoto, tano la uchawi, toka kuharibu watoto, chomeka uende, chomeka uchawi, toka hii familia, toka babake, toka, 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 toka sasa, piga nduru, out we nyanya, out we kazi, out we kazi, out we nyanya, out kazini mamake, toka we Jackson, toka we nyanya, tokeni mwende mizimuni, tokeni roho ya kuua, toka wako. Unatoa hiyo nini?
Move your witchcraft. What is that?
Hiyo nini? Hiyo nini?
What is that?
Sema hiyo nini?
Speak out. What is that?
Ile ilikuwa tu ni alama Ikifikisha
Kuna alama hapa kwako.
Mark.
Hebu. Umeweka alama gani?
Ilikuwa akifikisha hiyo miezi tunamtonesha hiyo alama na kufa kwa
Unamtonesha wapi? Kwako mliweka alama. Mliweka alama gani?
At the throat you put a mark.
Alama gani?
Tulikata na mfupa.
Mlimtia mfupa. Hakuna mfupa hapa ndani.
So he has a bone here.
Mfupa uko wapi?
Where is that bone?
Tulikata na mfupa
Mlikata mfupa wa nini?
tukaacha scar hapo.
Hapo hapo kwake.
They cut with a bone and they put a scar.
Kwako mlikata kama amelala.
Walikata na
Mnakuja usiku.
wakaweka alama.
Mlikata na mfupa mkaweka alama. Lakini haionekani. Hii hapa. You can see it. Kuna alama hapa kwako. Na kweli kuna kitu. Hii si ile ya wanaume. Kuna alama. Toa haraka. Toa alama. Toa.
Remove it.
Toa haraka. Fire is on. Alama iliyoko na wachawi kwako, kwamba mtumishi akufe, kwamba muue kupitia koo, kupitia magonjwa yako. Toa mifupa yako, toa uchawi wako, toa majini yako, toa uchawi wako, toa kwako, toa kwa uchawi, toa maagano, toa makarama, toa sadaka. Fire is on you. Toa haraka wenyewe, toa maagano yako ya kumuua, toa hiyo alama, toa uchawi ulioweka na mifupa. Toa anarogwa usiku huyu.
He is always bewitched at night.
Na ningeomba mama apake watoto anointing by force by fire.
Mother, by force, by fire, you must apply that anointing whenever they go to sleep.
Whether ni mkubwa lazima apake kama analala. Lazima apake, anatoka analala.
That is a must. It is a mandatory, they must apply.
Uilete niombe, itakuwa na magano ya kiungu.
Bring it or pray for it to have covenant with God and to protect your children.
Italinda watoto. Fungua haraka na mama.
Release quickly.
Fungua.
Release quickly.
Na lazima mzazi apake kwanza siku 3, alafu utamwachia apake na utamwangalia apake.
Parent must apply that oil for 3 days consecutively.
Toa haraka.
Then you leave it to him.
Nakuonyesha, nakuonyesha, kuonyesha.
Umetoa? Eh? Unamponyesha nini? Unamponya. Unatoa hiyo mfupa. Haya, toa. Toa haraka.
Remove that bone.
Toa kwa kijana haraka. Umetoa.
I've already removed it.
Umetoa. Haya, toa. Umetoa. Umetoa kila kitu.
Have you removed it?
Fire is on you. Toa magano, toa kwa jini, toa kwa koo, toa kwa fupa, toa tena mifupa, kwa kidonda, donda cha majui, donda kwa koo, donda cha uchawi, chomeka kidonda, chomeka magano, toka sasa uende. Fire is on you. Break your covenant, break your kingdom, kila matambiko, kila kafara, fanya juu ya mtoto. Fire is on you. Fungua.
Release.
Unaenda. Umemwacha sasa kabisa, hautarudi tena.
Going away. You never come back.
Fire, fire, fire. Naenda, mnatoka kabisa, hamtarudi, hamtarudi.
Come out completely. Never come back.
Chomekeni mwende, chomekeni mwende. Anaenda. Fire is on you. Get out, get out in the mighty name of Jesus. Memwacha, ameenda kabisa.
Have you left him now? Are you gone?
Piga nduru uende, kimbia uende.
Completely. Scream out of it. Run away.
Fire is on you. Get out now. Get out now. By the fire. Get out now. Every covenant, every swearing, fire the mighty. Chomeka majini, chomeka majini, chomeka ondoke. Toka katika jina. Amka.
Stand up.
Uko wapi? Baba uko wapi? Ni nani? Ni nani? Receive your knowledge. Pokea ufahamu wako. Pokea kwa jina Yesu. Pokea akili yako ya masomo na kila kitu. Receive now in the mighty name of Jesus. Amka upige makofi. Angalia uko wapi? Kanisani. Usome, utakuwa mtu mkubwa. Sawa. Unisikie? Sawa baba. Ukweli na akili nzuri, unisikie kabisa. Unasikia? Utakuwa mtu mkubwa. Soma. Mwambie Mungu asante na ukue kanisani ufanye asha. Unasikia? Ufanye asha. Inua mikono. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante Yesu, mwambie.
Endelea kuomba in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi. Amefungua huyo mtoto. Leo kuna neema kufungua vijana wa form 4, form 3, form 2. That is a big grace. That is a big grace. Hallelujah. Let us work because I'm called to be served. And I cannot let you go home with the demons. I must make sure that demon go away from you. You go free. You must go home free. As your children be free. One person can change the whole nation.
Mtu mmoja anaweza badilisha mtu mmoja
Only one person can change your whole nation. You can change the families.
badilisha
You can change your family, your daughters and sons.
badilisha familia yako,
You can change your life.